Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Ninyi ni nuru ya Mwinueni Yesu kwa matendo yenu, nuru yenu na iangaze. Inueni bendera ya Yesu kwa mwenendo wenu ulio mzuri. Mwinueni Yesu kwa matendo yenu, nuru yenu na iangaze.
Katikati ya zoruba. Tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutulinda. Asante kwa kumlinda msikilizaji na mtazamaji wetu. Tunapokwenda kujifunza, tupo tayari kupokea mafundisho kutoka kwako. Tupo tayari kubarikiwa na wewe. Tupo tayari kuelekezwa, kukemewa na kukaripiwa na wewe. Kubali kutufundisha, kubali kutuelekeza, kubali kuturudisha katika mstari, kubali tutembee katika sheria yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Katikati ya zoruba. Katikati ya zoruba. Niwaalike wote wenye Biblia ufungue kitabu cha Danieli sura ya 3. Ufungue kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea. Danieli sura ya 3. Kama una Biblia yako pembeni, ufungue Danieli sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea. Katika kitabu cha Danieli sura ya 3 tunakutana na habari za vijana watatu. Tunakutana na habari za vijana watatu. Kijana wa kwanza tunayekutana naye katika sura hii ya Danieli ni Shadrach. Kijana wa pili ni Meshach. Lakini kijana wa tatu ni Abednego. Na tutajifunza habari za vijana hawa. Lakini pia tunakutana na habari za mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli. Mfalme huyu katika fungu la kwanza na kuendelea, mfalme anaandaa sanamu ya dhahabu. Anapoiandaa sanamu hii ya dhahabu, anawaalika watu wa kabila zote katika nchi ya Babeli. Anawaalika viongozi wa nchi, anawaalika wakuu wa nchi, wakuu wa wilaya mbalimbali, anawaalika wahazini, watunza hazina wa serikali. Na watu wa mataifa wanaposikia habari hizi, watu wanaoizunguka nchi wanaposikia habari hizi wanakusanyika. Kwa nini anawaalika? Anawaalika kwa sababu anataka kuizindua hii sanamu. Anataka kuizindua hii sanamu. Mfalme baada ya kuitengeneza sanamu hii ya dhahabu, anaisimamisha katika wilaya ya Babeli kwenye mnara wa Dura, anaisimamisha pale. Na watu wote wanapokuwa wamealikwa kuja mahali hapa, wanapofika viongozi na wananchi na watu wote wa ufalme wanapofika pale, mpiga mbiu anapiga mbiu akisema watu wote waliofika wanapaswa kuisujudia sanamu hii. Wanapaswa waisujudie sanamu hii. Katikati ya watu hawa ambao walikuwa wamekusanyika, walikuwepo viongozi hao watatu wenye hekima. Walikuwepo hawa vijana watatu wenye hekima, vijana ambao walikuwa ni waaminifu kwa Mungu. Bwana aliwapatia akili, akawapatia uwezo na akawapatia maarifa. Bwana anawapatia maarifa kwa nini? Bwana anawapatia maarifa kwa sababu ya uaminifu wao. Bwana asifiwe. Ukisoma Danieli sura ya kwanza, mfalme anawaambia watumishi wake watafute vijana, watafute watu wenye hekima, na wanapokuja walishwe chakula cha kifalme, chakula ambacho kilikuwa ni chakula cha anasa. Lakini vijana hawa watatu wanakataa kula chakula, wanasema ni heri Tule mtama kwa maji, lakini tusile chakula hiki kilicho najisi. Wanasimama imara, wanakuwa waaminifu, na kwa sababu ya uaminifu wao Bwana akawapatia hekima, Bwana akawapatia afya njema, Bwana akawapatia na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachojifunza kwa habari hizi katika maisha yetu tunayoishi katika ulimwengu huu, tunapaswa kuwa waaminifu katika maisha haya. Haijalishi tutapitia hatua ngumu kiasi gani, tunapaswa tusimame imara, tumtetee Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tutasemwa kiasi gani, haijalishi tutapoteza vingapi, haijalishi watu watahangaika na anasa za ulimwengu, watayaishi maisha ya anasa, sisi tunapaswa tusimame imara tukimtambulisha Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Vijana waaminifu wanasimama katikati ya makutano haya, wanasimama katikati ya kutano hili, kutano ambalo linatakiwa limsujudie huyu sanamu aliyetengenezwa na mfalme. Wanasimama. Wanaposimama, filimbi inapulizwa, filimbi inapulizwa, watu wanainama, watu wanasujudu, watu wanaisujudia sanamu. Lakini hawa vijana watatu, Biblia inasema hawakuinama kuisujudia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hawakutaka kuwa na miungu, hawakutaka kumsujudia sanamu. Waliamini ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili kusujudiwa na kuabudiwa. Na wanapolitambua hili, wanasimama imara. Wanasimama imara kumtetea Mungu. Taarifa zinamfikia mfalme ya kwamba vijana hao watatu hawajaisujudia sanamu yako uliyoamuru. Mfalme anakasirika. Soma kitabu cha Danieli sura ya 3 utaona. Mfalme anakasirika. Anawaita, anawauliza, ni kwa nini hamjasujudia sanamu niliyoitengeneza? Na nimeamuru kila mtu aliyepo katika nchi hii aisujudie sanamu. Kwa nini hamjafanya hivyo? Anauliza vijana. Vijana wakiwa na uaminifu kwa Mungu, vijana wakiwa wanajiamini kwa sababu wanaye Mungu, wanajiamini kwa sababu wanaye jemedali wa vita, muumbaji wa mbingu na nchi, jemedali simba wa kabila la Yuda anayestahili kuabudiwa. Wanasema sisi tunapaswa kumwabudu Mungu wa mbinguni peke yake. Mfalme anakasirika, anaamuru tanuru lichochewe mara 7 kwa ajili ya vijana hawa. Vijana wanatakiwa warushwe kwenye tanuru la moto lililochochewa mara 7. Kwa nini wanataka kurushwa? Wanataka wawe kwenye tanuru la moto kwa sababu wameshindwa kuiabudu sanamu ya mfalme. Sikiliza nikwambie, wanapokataa mfalme anasema warushwe. Sikiliza wanachomjibu mfalme. Wanamjibu mfalme ya kwamba hata kama huyu Mungu hatatuokoa, bado atabaki kuwa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine wanamjibu mfalme, hata kama katika ugonjwa huu ninaumwa leo, hata kama Bwana hataniokoa, atabaki kuwa Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto ya maisha nilionayo, katika shida nilionayo, hata kama Bwana hataniokoa, bado atabaki kuwa Mungu kwangu. Sio kwa sababu anaokoa, nisikilize vizuri, hatumwabudu Mungu kwa sababu anaokoa. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Hata kama hatanipigania kwenye changamoto nilionayo, hata kama hatakupigania kwenye changamoto ulionayo, hata kama ugonjwa ulionao, Bwana hataingilia kati, atabaki kuwa Mungu kwa sababu anastahili kuabudiwa na amekuumba kwa sura na mfano wake. Katikati ya changamoto ulionayo, katikati ya dhoruba ya maisha, hata kama Bwana hatasimama, hata kama Bwana hataingilia kati, hata kama utateseka, hata kama mwovu ataingilia, hata kama utapitia majaribu mbalimbali ya kutengwa na jamii, ya kukataliwa, usimwache Mungu kwa sababu hajakutoa katika changamoto hiyo. Mshikilie kwa sababu yeye amekuumba Kwa sura na mfano wake. Hiyo tu inatosha kumwabudu huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inatosha kumwabudu Mungu. Nisikilize. Baada ya mfalme kuyasikia maneno haya, anaamuru vijana watupwe kwenye tanuru la moto. Tanuru lililokuwa limechochewa mara 7. Tanuru linawaka. Biblia inasema waliokuwa wamewashikilia hawa vijana wakitaka kuwatupa kwenye tundu la simba, kwenye tanuru la moto, waliokuwa wamewashikilia walipokaribia waliungua kabla vijana hawa hawajatupwa kwenye tanuru hili la moto. Moto uliwalamba, wakatupwa kwenye tanuru. Sikiliza, wanapotupwa kwenye tanuru hili la moto, Bwana anawaagiza malaika wake. Bwana anawaagiza malaika wake. Anapowaagiza, anamwagiza malaika kuja kuwasimamia, kuja kuwakinga na ile miali ya moto. Kwa hiyo walipotupwa kwenye tanuru, kwa sababu walikuwa ni waaminifu na walitamani Mungu peke yake ndiye wamwabudu, walitambua ya kwamba kuwapo kwao hai ni kwa sababu ya Mungu. Hata kama asingewaokoa bado ni Mungu na atakuwa na makusudi ya kutokuokoa. Walisimama imara kwa sababu ya uaminifu huo, katikati ya dhoruba hiyo waliokuwa nayo, katikati ya changamoto hiyo waliokuwa nayo, Bwana akaagiza malaika wake, akashuka yeye peke yake, akaja kuwasimamia, akaja kuwakinga na dhoruba hii ya moto. Nisikilize, ninaamini hujanielewa. Ninajua msikilizaji, ninajua mtazamaji wangu hujanielewa. Sikiliza nikwambie, katikati ya dhoruba uliopo, kama ukisimama imara, kama ukisimama ukimtetea Mungu, kama ukiwa mwaminifu, Bwana ana uwezo wa kuingilia kati changamoto ulio nayo. Haijalishi ni changamoto ya aina gani, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Pengine katika ugonjwa wako madaktari wamesema imeshindikana. Unaposimama imara, Bwana anaingilia kati kwa jina la Yesu. Bwana anatenda. Simama imara, haijalishi utatukanwa, utadharauliwa, utaenda wapi, ndugu atakukataa, utasimama imara, Bwana ataingilia kati kwa jina la Yesu. Bwana ataingilia kati, hata kama ni katikati ya ajali, katikati ya vita ya kiroho, Bwana ataingilia kati kama utasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Ataingilia kati. Acha, usiogope. Yupo Yesu aliyeshinda kwa ajili yako. Yupo jemedali wa vita aliyekufa kwa ajili yako. Yupo mfalme wa amani ambaye unapomuita anashuka kuja kushughulika na tatizo ulilonalo. Unapomuita hakawii kuja kushughulika na changamoto ya maisha ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ninayemwamini asubuhi ya leo, ninayemhubiri, ni Yesu anayebadilisha maisha. Wapo watu wengi waliokuwa na historia mbaya, lakini Yesu ameyabadilisha maisha yao. Wapo walioitwa wazinzi, leo ni watumishi. Wapo walioitwa majambazi, leo wanalihubiri neno la Mungu. Bwana ameyabadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninamkumbuka yule mwanamke mzinzi ambaye alipokutana na Yesu, Yesu aliyabadilisha maisha yake. Hata wewe unayenisikiliza, Bwana ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yako. Ninamkumbuka Paulo aliyeitwa Sauli zamani zile, alipokutana na Yesu, Yesu aliyabadilisha maisha yake. Hata wewe katikati ya uzinzi, katikati ya uongo, katikati ya shida, Bwana atayabadilisha maisha yako. Atasimama kama ukiwa mwaminifu na ukaamua kumtumikia yeye peke yake. Vijana watatu hawa, napogundua ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayewashindia, wanasimama imara. Wanasimama imara. Na Yesu Kristo, Mungu wa amani na mfalme wa upendo, anashuka yeye peke yake kuja kuwapigania. Anashuka yeye peke yake kuja kuwakinga katikati ya dhoruba. Haijalishi katika maisha yako ni changamoto ya namna gani unapitia, Bwana yupo tayari kukusaidia, yupo tayari kuingilia kati Kama utasimama imara na ukawa mwaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Masaa haya ninatamani niwaalike wote. Ninatamani liwe tamanio lako kwa wakati huu ya kwamba Bwana nisaidie katika maisha yangu ninayoyaishi, niwe mwaminifu kwako ninapopitia katika changamoto za maisha, katikati ya dhoruba, Bwana unisaidie. Katikati ya changamoto hizi za maisha, Bwana uingilie kati. Ninatamani liwe tamanio lako asubuhi na wakati huu ya kwamba Bwana ingilia kati katika changamoto yangu. Ninapopita katikati ya majaribu, Mungu wangu usiniache. Ninatamani rafiki yangu uwe mwaminifu kwa Mungu hata atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki sana wakati huu unapoamua kuyatoa maisha yako kwa Yesu kikamilifu, unapoamua kumpa Yesu nafasi ya kuyatawala maisha yako, yeye anaweza. Haijalishi unapitia nini kigumu, kama ukiamua kumpa Yesu maisha yako, yeye atayabadilisha. Historia chafu itabadilishwa, na Bwana akusaidie wakati huu ufae kuitwa mwana wake. Bwana akubariki sana. Tuombe. Mungu wa milele zote, mfalme wa amani na Mungu wa upendo, asante kwa sababu ya masaa haya. Asante Mungu kwa sababu umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu sisi ni wadhambi tusiostahili hata kulitaja jina lako. Lakini asubuhi ya sasa tunatamani Mungu wa milele na wakati huu utusamehe na utupatie maisha mapya pamoja na wewe. Utupatie tumaini tunapokuwa tunakata tamaa, uingilie kati katikati ya dhoruba za maisha yetu, wewe ukaonekane. Tusaidie Mungu wetu kwa wakati huu, tusaidie Mungu wetu kwa masaa haya, tukawe waaminifu kwenye maisha yetu. Mpenzi mtazamaji wetu anayetufuatilia wa Hope Channel Tanzania, ukambariki sawasawa na utukufu wa jina lako. Pengine ana changamoto yoyote ile ya maisha, pengine ni magonjwa yanamsumbua, pengine ni ajira zinamsumbua, pengine ni familia, pengine ni mahusiano, pengine Mungu wa amani kuna changamoto fulani akitazama kwa macho ya kibinadamu haoni mlango wa kutokea. Kwa ombi hili la masaa ya sasa, ingilia kati na jina lako likahimidiwe, akatendewe muujiza, akapokee muujiza wake kuanzia sasa. Tubariki sote masaa haya. Pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Tunaomba na kuamini kwa kuwa sisi ni watoto wako, nawe ni baba yetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kutawala milele tunaomba, amen.
Waliwatupa wote motoni, Shadraki, Meshaki, Abednego, lakini Mungu aliwakusanya wote, hawakuungua na moto. Waliwatupa wote motoni, Shadraki, Meshaki, Abednego, lakini Mungu aliwakusanya wote, hawakuungua na moto. Walijua yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa Jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania. Nawe ukitupwa motoni kwenye shida za dunia hii, usiwategemee wanadamu, wao hawatasaidia. Nawe ukitupwa motoni kwenye shida za dunia hii, usiwategemee wanadamu, wao hawatasaidia. Yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania.